Kuna mambo ilikuwa inaitwa Azimio la Umoja ya kuunganisha Wakenya, na nimeona mwingine ana dismantle. Kwani hao si watu? To be sincere, hao si watu? Si ni watu? Atuwasema waende huko, waende, kwani si watu? Mafundi pia wanaenda kufanya mjengo huko sehemu zao, si ni mafundi? Wanini, si wanaenda kufanya mjengo? Sasa wewe unataka kusema hatunasema ati yeye atuwaende huko, kwani si tubebe Wakikuyu tupeleke huko? Wacha ukabila bwana, kumbafu wewe. Haya, leo hii nitoboe, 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 nitoboe.
Tutoboe hawa.
Haya, bado. Toboe! Leo hii hakuna siku, kulikuwa wakati wa Biblia ilikuwa ni Musa aliitwa na Yesu akaambiwa,
Hiyo ndio tunatoboa.
Wangala, uongee, uambie hao watu wangu, uone jipika kitumbo yako kivyako, kitumbo yako kivyako. Mko naye hapo. Okay. Mimi
Toboa.
Toboe! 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 Tumbo yako kivyako. Tumbo yako kivyako. The Kenya, those They were thoughting.
Toboa.
You are thought. Kumbe you are not thoughting. Unasengenya president. Ambia president hivi na hivi mbele ya watu wazee bwana. Hivi na hivi. Hawa. Sasa unasengenya na president. Which means tumbo yako ndio unabeba. Toboe! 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 Toboe!
Tutoboe bwana.
Toboe!
Hata sindani.
Na bado ungechukua uambia president.
Toboa.
Toboe!
Toboa.
Unaongea juu ya Sio tumbo yako peke yako.
Toboa, toboa. Bado time bado. Wacha toboe.
President akikuita akakwambia tetea watu wako, unasengenya zaidi. Which means tumbo yako ndio unapenda. Hawajui. Na leo hii nimefurahia hiyo president amekaribishwa mzuri na wale watu wa njaa na Babu Owino alikuwa akuje, lakini hizo mambo aliogopa ni
Toboa.
Nimeona mpaka barabara imewekwa kiraka. Ati president alikuja kuzindua. Barabara imewekwa kiraka. Barabara imewekwa kiraka.
Toboa.
Leo ni siku ya kutoboa. Toboe! Toboe! Leo siku ya kiraka. Kiraka imewekwa.
Toboa.
Moja.
Toboa.
President
Speaker. Speaker.
Leo ni siku ya kutoboa. Leo ni siku ya kutoboa.
Sana. Lakini Mr. Speaker, mimi kama opposition leader kwa hizi bunge zote, mimi nasema tu kweli, Ruto ni one term president. Hakuna kitu ingine. Na nimesikia, na leo nilisikia, nilikuwa nasemanga na huyu hizi vitu Gachagua anasema huyu jamaa anaweza fungua hata tap, hata tap ya maji anafungua, hata transformer hii kadogo. Ni ukweli ama si ukweli? Lakini tembea uone mingi leo hii huyu jamaa anafungua barabara ya kiraka. Nimeona. Nimeona. Na hata kama wanakasirika hapa, ndugu yangu, hii barabara pale ni kiraka, ndugu yangu. Hapo ni kiraka. Na mimi nimeshangaa sana. Hata barabara Hata Magoba alikataa kufungua. Hata nini, mimi sitaenda State House.
Wewe msipige songa songa, ona wewe msipige songa songa. Msipige songa songa bwana.
Wacha kuinterrupt, wacha kuinterrupt
Mbona mnataka kupiga?
Nasema hivi, wacha niproceed.
session bro. Mna interrupt session.
Nasema hivi. Nasema hivi. What I know. Wacheni kukaa na wasiwasi, tuko sawa. Hey. Na nasema challenges lazima ikue. But mimi kitu nimeona, rais amepromise ati atajenga barabara karibu 170 kilomita, na leo hii amekuja kufungua kilomita 2 kilomita. Ndugu yangu, mahali wa Kenya wanaelekea hii, huyo mtu kweli leo amedanganya watu mpaka akacheka. Akacheka, anaona hao watu ni mafala kweli. Na wanasema two term. Wale watu walikuwa na mabango ya two term karibu na pale kwa duka yako, watu wanawaambia we rarua hizo vitu, na wakararua, we bado unasema ni two term. Kama Ruto mwenyewe ndiye anajua ni two term, yeye mwenyewe anajua ni one term, anajua yeye anaenda, anajua ni one term. Na sasa kidogo, kama yeye mwenyewe ndiye umejua unasema uongo juu umevaa kofia yake. Unasema uongo na wewe mwenyewe masaa ulienda hapo hata kuna kitu moja hata umetoka naye. Sasa kinataka kumwambia watu, ndugu yangu, sisi wa vijana tuko na shida. Kusema tu kweli, wacha niseme hili kitu nagusa wa vijana. Tuko na shida mingi sana. Kusema tu kweli, hakuna mtu anaweza acha kazi yake ama mtu anaweza omba ruhusa kwa muhindi aende asikie uongo ya William Ruto. Na leo hii watu wengi walienda pale, hakuna hata kitu huyo Ruto amesema vile hata watu watapata ajira, hakuna.
Angalia kamera.
Yeye amesema mambo yake, amejenga anakujengea nyumba pale, amekuja kufungua barabara hiyo 2 kilomita, alafu akarudi. Leo hii nani amepata ya kurudi naye kwa nyumba? Hakuna. Vile ulirudi vile utaenda. Sawa? Juu unajua nakugusa na utalia sana. Kitu nataka kumwambia watu, Mr. Speaker, Ruto anaenda nyumbani. Kama hii Jacaranda moja anataka kujenga hosi, anataka kujenga stadium, anataka kujenga shule. Sasa huyu jamaa, yeye ni muongo ama si muongo? Ni muongo ama si muongo? Huyu jamaa ni muongo. Huwezi sema hata hii Jacaranda ujenge shule hapa, ujenge stadium hapa, ujenge hosi hapa. Kwani Jacaranda ni ngapi hapa Kenya? Sasa nataka kumwambia watu, nyamazeni magunzi wa Ruto, nyamazeni. Gunzi wa Ruto nyamazeni. Gunzi nyamazeni. Sawa. Nikimalizia Mr. Speaker. Nyamazeni, nyamazeni. Order, order, members.
Tulia, umanyire shakola. Mimi unaringanga na hizi vitu za utembei za nini?
Sawa.
Kwa industry miaka ngapi mnatumia simu hizi bro?
Mr. Speaker, mimi mahali umekataa hapo ndiye nagusa.
Miaka 10 bado mnatumia simu.
Hapo kwa Ruto mahali unakataa ndiye bado nitasema.
Hii simu nayo, bei ya hii simu peke yake ni hii combination yako yote.
Na nikimalizia, najua wewe unapiga kelele au kuweka Ruto na ule mtu alimuweka ndiye anataka kumtoa.
Kwani kwa lazima useme ukweli?
Hauna nyota ya kuweka watu, it means anaenda nyumbani.
Lazima useme ukweli.
Hapa niliinvest.
Hiyo ni kweli. Hapo.
Lakini ukienda mahali wanasema nataka kamera, utaniambia bro, utanitumia ya kwamba
Hiyo ni one term president. Nikimalizia na Babu Owino. Sawa, ni sekunde kama 30.
unajua nimeenda kwa Ruto pale nikaambiwa pale VIP lazima ukuwe na kamera.
Mr. Speaker, nikimalizia na Babu Owino.
Nikasema pale kwa Ruto kwa carpet nikaambiwa hapa sawa, wewe ni kwa the press, lakini lazima kamera, simu hapana.
Nimesikia mwingine amekuja hapa anasema unamjua ama hujajua? Ndugu yangu, hapa inachukuliwa na mtu anachukua ni Babu Owino. Hiyo peke yake. Hiyo ni Babu Owino. Na kama utaki, hata wewe unapiga kelele hapo unauliza swali mingi. Babu hataki kura yako. Kuna mtoto hataki na tunachukua.
Asiende
Tunachukua.
Hataki.
Hiyo kura unakuja nayo sasa tukuje
Babu naye.
Babu Owino!
kubembeleza. Usiku mnani.
Babu! Babu!
Babu ndiye Atakuwa gavana ya Nairobi hapa.
Amen.
Na hiyo tumeshajua atachukua. Sasa hiyo hata useme nini? Sakaja afanye nini? Akuje na ODM, abebwe mkono, lakini hapo ni Babu Owino.
Owino, hapa.
Kama hutaki Babu Ama Nairobi.
Hata mvae masuti, hata mvae, hata mfanye nini? Ni Babu Owino.